Watu wanasema kwamba sio rahisi kumpata NYASHINSKY.
Kuna namna ya vile anavyofanya ndio asiweze kupatikana.
Yuko kwenye WhatsApp.
Hayuko kwenye WhatsApp. No.
Nasikia kwamba NYASHINSKY haumpataki kwenye WhatsApp.
Hayuko kwenye WhatsApp. Nikamwandikia, nikamuuliza, da, sasa hii nyimbo nitaituma wapi?
Rahisi vile.
Kumpata sio rahisi. NYASHINSKY hapo, yani ndio ya kimombo infidelity. Unajua siku hizi tumezoea haya mambo yatatokea upende usipende. Kwa hivyo sasa tunasema tu jamani, wanaume fanyeni kisiri. Tunajua mnafanya, lakini at least nijali, uwe na concern, ufanye kisiri.
Kwani nyinyi wanawake hamfanyi?
No pressure. From who? Don't feed me, you don't clothe me, you asking me questions.
Ha?
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Zungumzia hii EP yako umeipatia jina gani?
EP inaitwa Nabo.
Nabo. Why Nabo?
Jina la Kimasai for the number one.
Ah.
Na kwa sababu ni compilation yangu ya kwanza tangu nianze mziki, sijawahi kucompile mziki nikatoa as one unit. So hiyo ndio sababu ya kwanza. Alafu kitu cha pili, kuna nyimbo yenyewe hapo ya album inaitwa Nabo.
Ah, okay. Sio Nabo, sio kwamba ati naboesha Nabo. Nabo.
Nabo.
Nabo. Tucheze ngoma gani?
Tucheze collaboration moja hapo na NYASHINSKY.
Ngoma yako na NYASHINSKY.
Inaitwa Jali.
Watu wanasema kwamba sio rahisi kumpata NYASHINSKY. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wasanii bora zaidi hapa Afrika Mashariki. Uliweza kupata fursa ya kuweza kumpata, ilikuwaje?
So kulikuwa na gig fulani tulikuwa tunafanya pamoja ya Europe Day, kucelebrate Europe Day as hosts na performers.
Aha.
So hapo ndio tukapatana, nikamwambia, "Ai jamani, nimekutafuta, nimekutafuta." Akauliza umenitafuta kwenye namba gani? Ndio nikamuonesha, akasema hii nilitupa kitambo sana.
Aha.
Kuna namna ya vile anavyofanya ndio asiweze kupatikana, lakini wacha nisiseme.
Oh, yeye mwenyewe.
So akanipatia namba yake akasema niandikie basi.
Kwenye WhatsApp, yuko kwenye WhatsApp.
Hayuko kwenye WhatsApp. No.
Nasikia kwamba NYASHINSKY haumpataki kwenye WhatsApp.
Hayuko kwenye WhatsApp.
Hapendi WhatsApp.
Ukitaka ni mail, utatuma email.
Ukitaka kumfikia yeye hayuko kwenye WhatsApp.
Hayuko. Kuna namba ya simu direct na kuna email. Bas.
WhatsApp hana.
Na kabisa.
NYASHINSKY hana WhatsApp kabisa.
Imagine. Na yoishi maisha mazuri sana. In fact naweza kumjoin very soon. Anyway, so yeah, so tukazungumza naye.
Is it interesting though?
What?
Is it interesting kuishi bila WhatsApp?
Inategemea na ile life umejichagulia.
Wow. So mkawasilianaje?
Tukaongea naye kwenye hiyo gig, akasema haya namba ndio hii yenyewe yenyewe, akanipa mwenyewe. Na kisha basi hapo akinipa namba, hana simu.
Eh?
Anaisahau nyumbani.
Oh, yeye si mtu ati ya simu.
Yaani ndio ujue haya mambo yeye hayamsumbui.
Ati mobile phones nini?
Anaisahau nyumbani, akasema usijali, lakini tuma message nitakuwa nitaipata nikifika nyumbani.
Aha. Aha.
So kwa hivyo tukakubaliana, nikamwandikia, nikamuuliza, da, sasa hii nyimbo nitaituma wapi?
Sasa. Aha. Aha.
Maanake nilirealize haiko kwenye WhatsApp, akasema tuma kwenye mail. Nikatuma kwenye mail, akafanya mambo yake, akarudisha, kwisha maneno.
Lakini kumpata sio rahisi vile.
Kumpata sio rahisi NYASHINSKY. Hapo yani ndio I feel very honored. Mimi niko na feel very honored sana. Yani alichukua muda akakaa chini na akaandika nyimbo na akarekodi na akanirudishia.
Ladies and gentlemen, this is a big tune and you know NYASHINSKY never disappoints. Sasa combine hizo vitu viwili, NYASHINSKY na Sanaipei, wawili wakali wakiwa kwenye ngoma moja hatari. Ni ngoma ambayo inazungumza kuhusu
Jali nazungumzia tusemeje sasa katika lugha ya kimombo infidelity. Unajua siku hizi tumezoea haya mambo yatatokea upende usipende. Kwa hivyo sasa tunasema tu jamani, wanaume fanyeni kisiri. Tunajua mnafanya, lakini at least nijali, uwe na concern, ufanye kisiri.
Kwani nyinyi wanawake hamfanyi?
Sijasema hatufanyi, lakini mimi siwezi kuimba kwa perspective ya mwanamke, yani naimba kwa mwanamume. Ushanielewa?
Ete. Kwanza mimi nina swali hapo kwenye maswala na kujali na nini na nini.
Uliza.
Watu wengi wanajiuliza sana. Mhusika mkuu ni nani? Mpenzi wako.
Wala sitawahi kusema kama yuko, hayuko, sisemi, sikubali, sikatai.
Lakini yupo. Kisa na maana.
Haiwahusu.
Hayo ni maisha yako binafsi.
Jihusisheni na mziki, jihusisheni na uigizaji, mambo ambayo yanaweka hadharani, yale mengine yawacheni.
Lakini kama kunaye ama hayupo, hayo.
Sitojibu.
Nina swali. Hivi unafaa mtu ukae muda gani kabla, yani katika uchumba kabla hujaoa? What's the
Inategemea. Every situation is unique.
Aha.
Vile nyinyi wawili mnakubaliana. Mtu asikusukume ati oh, ushafika miaka sijui nini, nakuambia kuna watu husema mambo mpaka unashangaa. Yaani unajiuliza how shallow minded can you be? Hii decision ni kati ya watu wawili.
Haihusu society, haihusu wazazi, haihusu mtu yoyote.
Nyie wenyewe. Ni nyie wawili.
Nyinyi wawili kama mnajiona kweli mmefika katika level ambayo mnaweza kuwa pamoja mkaishi kwenye nyumba moja ni sawa. Mkifika ile level ambayo mnaona sasa tuna hela za kutosha, tunaweza kuleta mtoto duniani, leteni mtoto duniani, lakini msilazimishwe.
No pressure.
No pressure. From who? Don't feed me, you don't clothe me, you're asking me questions.
Ha? Sana! Udada wazee ananigusa sana. Yaani ajali wewe, maisha yake ni yake. That's Sanaipei for you.
Ehe.
Maisha yake ni yake. Yako ni yako, ishi maisha yako bila pressure. By the way, ushauri mzuri sana kuzingatia. Usiishi maisha ya kusukumwa. Na kwa wanaume mnaambiwa jali, jali mwenzako. Usimuoneshe waziwazi. Kama unafanya mambo yako usimwekee usoni.
Ehe.
Unamuumiza.